Kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba, na hapa tupo kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba. Nipo na Mijile Joseph, ni mtaalam kwenye masuala ya urembo wa nyumba na hasa kwenye kuta, madirisha, nguzo, ndio sehemu ambazo amebobea. Na hapa tuko kwenye kipindi leo tunaongelea kuhusiana na urembo ambao ameweza kuutengeneza kwenye nyumba hii ambayo iko hapa nyuma, na tutaangalia ni urembo gani wa tofauti ambao ameweza kudesign kwenye nyumba hii na kufanya nyumba hii ionekane ya kupendeza sana. Mimi kazi yangu ni kukuletea kitu kipya kila wakati. Mafundi wakifanya vitu vizuri vinakuja kwenye TV yako, ili na wewe unapoanza kuboresha nyumba yako ujue uweke vitu gani sasa hivi ambavyo vinakwenda na wakati. Ukikaa kimya, ukirudi unakuja na kitu kipya.
Yeah, ni kweli.
Eh?
Siri kubwa ni ubunifu, kubadilika. Yeah, kwa inatakiwa unapokuwa fundi unakuwa mbunifu, unakuwa unabadilika kila wakati. Tunatambua kuwa soko la decoration la ujenzi linaenda linabadilika. Ni lazima tuzimodify kidogo, ni vile vile, lakini tunajitahidi kuvibadilisha ili vilete ladha tofauti kama unavyoona. Ni urembo fulani simple ambao unavutia kwa kweli kwenye nyumba ukiuweka unavutia sana.
Na urembo huu kwa umesema unakuja na kitu cha tofauti. Utofauti wako hapo umekuja kulingana na muonekano wa nyumba au utofauti unaweza kupata kwenye nyumba yote?
Cha kwanza kabisa, ramani ya nyumba inapokuwa inadesigniwa, huwa wana design pamoja na decoration yake. Na fundi designer wa decoration ambaye anakuja kufanya final sasa ya finishing, anakuja kutazama muonekano wa nyumba katika uhalisia. Anatazama na ule urembo ambao umechorwa kwenye mchoro. Kazi ya kwanza ataangalia, je, huo urembo na match na muonekano wa nyumba kwa anapoutazama kwa muonekano. Kama haimatch, ina maana inabidi sasa utumie ubunifu kuhakikisha unatengeneza kitu cha tofauti kizuri ambacho kitaendana na muonekano wa nyumba. Sio kila urembo unaweza kuweka kwenye nyumba ukapendeza. Kwa lazima utumie akili na uumize akili sana kwamba unafanya kitu gani cha tofauti. Ndio maana unaona hapa kitu nilichokifanya kimeleta matokeo tofauti kabisa. Na kila mtu aliyekuwa akitazama au alikuwa akiona popote alikuwa anaisifia na kuipongeza na kusema ni kitu cha tofauti kabisa. Hichi kitu hakikuwa kwenye ramani, hakikuwa kimedesigniwa kwenye ramani, ila ni ubunifu ambao mimi nilikaa nikaufikiria. Baada ya kuona changamoto inakuwa kubwa sasa kwetu sisi mafundi, kila mteja analalamika anasema urembo umekuwa ni common, kila nyumba zinakuwa the same, zinafanana zinafanana urembo. Kwa sasa nikaona kuna kila sababu sasa ya kukaa na kuanza kufikiria vitu vipya zaidi. Ukisha kuwa fundi design au fundi finishing, unakuwa na uwanja mpana sana wa kufikiria ni nini ufanye ili kuleta muonekano mpya na wa tofauti. Tunafanya ule ule, lakini inabidi tuubadilishe kidogo ili kuendana na zama tulizonazo sasa hivi, kwa sababu teknolojia inabadilika na kila kitu kinabadilika.
Okay.
Kwa hiyo decoration ni ile ile, lazima tunaibadilisha ili iendane na mazingira na wakati tuliopo.
Sasa kwa hapa mbele tuambie sasa umeweza kudesign kitu gani?
Kwa hapa mbele nimedesign kona. Katika kona moja tumetengeneza viboksi viwili, kimoja juu, kimoja chini, lakini hapa katikati tukaamua kuweka mistari mistari. Hii yote ni kutafuta testi mpya na ya tofauti ambayo huwezi kuipata kwingine kokote. Changamoto ni kubwa, ukipita kila nyumba urembo wa kona ni huu, ni huu, ni huu, ni huu, hupati kitu kipya. Sasa nikaona bora sasa mimi nitulie nilete kitu kipya. Kwa huu ni urembo wa kona ambao nimeudesign kwa aina ya tofauti ya kipekee ambayo ni kama viboksi fulani ambavyo nimevimodify kwa kuviwekea mistari katikati kama kuvitenganisha. Ila ni kona.
Na kwenye nguzo?
Kwenye nguzo nimetengeneza nguzo za kawaida ambazo ni simple. Mteja wangu ni mtu ambaye hakuwa mtu ambaye anapenda sana urembo mwingi, yaani tuseme urembo ambao unakuwa ni complicated. Kwa hiyo aliniambia anahitaji urembo simple na nikamdesignia kwenye nguzo urembo wa vitofali ambavyo ni vya plain. Yeah, kwa ni urembo wa vitofali.
Na urembo huu umechagizwa na rangi zipi sasa ambazo wakati una design unaamini kabisa kwamba rangi hizi zikiwekwa basi urembo wangu utaonekana?
Umechangizwa na rangi mbili. Kuna white, kuna grey. Hizi ni rangi mbili ambazo zikikaa huwa zinaleta mvuto na muonekano mzuri. Na wakati na design nilipiga picha kuwa Ni urembo, ni rangi ya aina gani ambayo itamechi kwenye huu urembo ambao unatengeneza. Kwa hiyo hata mteja nikamwambia rangi ambayo itavutia sana kwenye huu urembo au kwenye hii nyumba, inabidi decoration apake rangi nyeupe, halafu ukuta apake rangi ya grey. Na kwa bahati nzuri pia hajatumia rangi ya kawaida, akatumia conmixer, lakini ni ya grey, ya kijivu ya.
Na imependeza sana.
Imependeza sana.
Imependeza sana.
Asante, asante. Sawa kabisa.
Na kingine kwenye hii nyumba, kuachilia mbali urembo huu, pia umeweza kuchagizwa pia na Wall Master.
Ndio. Yes.
Hii imekusaidiaje wewe urembo wako kuonekana?
Imenisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kiwango kikubwa kwa sababu pia aliyechora na nahisi alichora kitu kizuri na ubunifu wake ni mzuri, kwa sababu pengine ingekuwa katika muonekano wa mwingine tofauti na huu, pengine mimi mwenyewe nisingepata picha ya kufanya kitu hiki. Ila kwa sababu nilipoona nikaona hii nyumba mbona imekaa hivi. Ni kama nyumba mbili huku na huku, kwa nifanye nini sasa? Kwa hiyo zinakuwa kama nyumba mbili ambazo zinatazamana, lakini nikaona nifanye kitu cha tofauti. Kwa huku nipige hiki na huku nipige hiki. Lakini mtu akiangalia hivi anasema yes. Kwa pengine labda asinge design hivi, pengine wakati nakuja kuitazama nyumba ningepata picha tofauti na nilichokifanya.
Ni sasa hivi tunakwenda kwenye simple, tunakokwenda sasa hivi tunaachana na urembo mwingi au ni nini?
Urembo mwingi watu wengi kama umewachosha, kwa sababu kila akipita hapa anakuta nyumba imepigwa nguzo, kona, madirisha, achi, nini, mikanda. Kwa hiyo nahisi ile kidogo imekuwa too much, ndio maana kumekuwa na wimbi kubwa la wateja ambao wanapenda vitu simple. Na of course urembo ukiwa simple kwenye nyumba inakuwa inavutia sana.
Hauboi kwa muda mfupi.
Hauboi kwa muda mrefu. Ila kama tunakuwa wabunifu kufanya vitu vya tofauti na vya kipekee, naamini pia sidhani, mimi naamini nyumba ni touch tu nzuri. Hakuna urembo mwingi wala urembo mchache. Ila ni namna tu fundi ambavyo anakaa na kuitazama nyumba na kuisoma vizuri, akajua ni nini afanye. Nyumba inapendeza. Hata kama ukiweka urembo mwingi, ukiupangilia vizuri, lazima nyumba ikubali.
Nikushukuru.
Ndio.
Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana. Asante kwa kunitembelea pia.
Mtazamaji, huyu ni MJ na tumeweza kuongea naye vizuri sana hapa kuhusiana na swala zima la urembo wa ndani. Kazi yake ni kurembesha majengo na siku zote yeye anafanya kazi nzuri ambazo zitapelekea nyumba ionekane ya kisasa. Kama hapa ni nyumba ambayo ameweza kuidesign, upande wa mbele una mvuto sana. Naamini kabisa umepata kitu kipya. Kama unajenga nyumba yako sasa hivi, umeweza kupata kitu kipya ambacho kitafanya nyumba yako sasa unapojenga uangalie rangi, uangalie urembo, uangalie pia na madirisha upake rangi gani. Yote hayo itasaidia nyumba yako kuonekana ya tofauti. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Pia unaweza kutembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John na utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Nikutakie mapumziko mafupi, tukirudi hapa tutajua wiki ijayo tutakuwa na nini. Kipindi kilikuwa kizuri sana, tumeweza kujifunza kuhusiana na nyumba ya contemporary na fundi ametupa mambo mazuri sana. Kwenye fahari ya nyumba pia tumejifunza vitu vingi kuhusiana na finishing ya nyumba ya kisasa. Tumeona deco nzuri sana siku ya leo. Wiki ijayo tutakuwa na fahari ya nyumba nzuri inahusiana na interior design za kisasa sasa hivi ambazo unaweza ukafanya kwenye nyumba yako, deco nzuri unaweza ukafanya kwenye nyumba yako. Na pia tutakuwa na site nzuri sana hapa kuhusiana na ujenzi wa nyumba ndogo ambayo ni nzuri, nyumba ambayo unaweza ukajenga kwa gharama nafuu na ukaishi kama wewe ni kijana unaanza maisha. Wiki ijayo fuatilia kipindi cha ujenzi, maana nitakuwa na topic nzuri kwa ajili yako. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye social media zetu zote, andika EastAfricaTV, Instagram tupo, kwenye Facebook, Twitter, kote huko unakipata kipindi cha ujenzi. Pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika Basilisa_John na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Na kutakia siku njema.